Tufungue katika Isaya 61 mstari wa kwanza a. Leo kitu ambacho mzee wa siku, na nilimwambia mama kwamba inapofika saa 4 kila kitu kiwe kimeisha, ila pengine hakuelewa. Waliokuwepo hapo wameona hapa na wanawatolea macho. Bwana Yesu asifiwe, maana kuna kazi maalum.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Sema amina yenye upako. Kwa sababu Bwana amenitia nini? Amenitia mafuta ya nini?
niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Kwa ajili ya nini? Yaani mtu anatengwa kuwa mhubiri wa habari njema. Yaani ni tukio maalum linalotendwa na Bwana kwa ajili ya kumtenga mtu mmoja anaposimama. Sema amina yenye nguvu nyingine. Anaposimama kila kitu, yani hata unatamani kumsikiliza, anafunguka mpaka unajiuliza huyu mtu amesomea wapi? Kumbe hata hajakaa darasani. Ni kwa sababu kuna haleluya. Ninaamini asubuhi ya leo kuna watu wanatiwa mafuta. Unapotoka mahali hapa unasikia ndani yako, unasikia hata kama uko kwenye biashara unasikia kutamka vitu. Na mtu hata kama angekuuliza anakuwa kama amefungulia koki. Utaona, maana mimi wasizungumzi kitu ambacho hakitakuwa. Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu. Roho ya Mungu, kuna mambo mawili, sema amina. Unaweza ukawa na roho ya Mungu lakini hujatiwa mafuta. Kwa swala la kujazwa Roho Mtakatifu na kutiwa mafuta ni vitu viwili tofauti. Sijui kama naeleweka vizuri. Swala la Roho Mtakatifu, kila mtu lazima ajazwe Roho Mtakatifu, kila mtu lazima abatizwe, lakini Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, kuna wengine wanatengwa kwa ajili ya mtembeo fulani. Nasikia hali nyingine sana. Bwana Yesu asifiwe.